Tangu ulipozaliwa, kitu pekee unachopata nafasi ya kukiona kila wakati ni mwili wako tu, na hii ndio sababu unaupenda, unauhudumia kwa juhudi ili usiumie wala kudhulika kwa namna yoyote. Unaupaka mafuta na marashi ili unukie, bila ya kusahau mavazi mazuri ili uonekane vema. Kiufupi, tunaithamini miili yetu, lakini inashangaza sana kuwa mpaka leo kuna mengi sana hatuyajui kuhusu miili yetu, na ndio maana kuna watu huenda kusoma ili kufahamu sehemu mbalimbali za mwili wa mwanadamu. Hivyo leo nataka nikuletee mambo kadhaa kuhusu mwili wako ambayo hayahitaji kwenda shule kuyasoma ili uyafahamu. Lakini kabla hatujafika huko, tafadhali utendee haki mwili wako kwa kuupa nafasi ya kuburudika kupitia video zetu hapa Bongo Fasta. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, misuli. Tunapoongelea misuli, watu wengi hupata picha ya watu wenye misuli mikubwa kutokana na kazi ngumu au kunyanyua vyuma kama Arnold Schwarzenegger. Na mtu akikuuliza ni sehemu gani ya mwili ina msuli wenye nguvu, unaweza kuonyesha msuli wa mkono. Lakini ukweli ni kwamba misuli yenye nguvu zaidi ni misuli ya kwenye moyo ambayo haipumziki, hufanya kazi kuanzia unapozaliwa mpaka unakufa. Na kama utaishi mpaka miaka 70, inakadiriwa moyo wako unakuwa umedunda mara bilioni 2.5. Namba 2, ukuaji. Inawezekana kuna sehemu fulani ya mwili wako unataka ikue, na imani sio sehemu ya siri. Lakini unapowashirikisha ndugu na jamaa au marafiki, wanakueleza kuwa umri wako umekwenda, hivyo huwezi kukua tena. Inawezekana kuwa kweli kwa sehemu fulani, lakini ukweli ni kwamba kuna maeneo fulani ya mwili wa binadamu hayaachi kukua licha ya umri aliyokuwa nao, na maeneo hayo ni masikio na pua. Hivyo unaheri wewe unaitaka pua na sikio liwe kubwa, kwani ukuaji bado unaendelea. Kwa kuwa tumegusia katika sikio na pua, wacha tufahamu vitu vichache kuhusu maeneo haya. Watu wengi wamekuwa wakifurahia pale wanapojitoa uchafu wa masikioni, lakini wengi hawafahamu uchafu huo ni nini hasa. Inadaiwa kuwa uchafu huo ni mchanganyiko wa seli zilizokufa na ute unaotoka kwenye sehemu mbalimbali ndani ya sikio. Na kwa wale ambao wamewahi kuonja ladha chungu ya nte ya masikio kupitia masikio ya wapenzi wao, basi nina jambo kwa ajili yenu. Uchungu na uchachu katika nte ya masikio ni kutokana na uwepo wa asidi ambao ni mfumo wa kujilinda wa sikio dhidi ya bakteria. Sijasahau kuhusu pua. Inadaiwa kwamba binadamu wa kawaida hutengeneza mpaka lita 1.5 ya kamasi kila siku, na sehemu kubwa ya kamasi hizo humezwa bila hata ya mtu kujua. Na kuna muda mwili hutengeneza kamasi nyingi sana kutokana na uhitaji wake mwilini kwenda kulainisha baadhi ya maeneo, na kuna magonjwa yakiukumba mwili husababisha uzalishaji mkubwa wa makamasi kiasi kwamba unajikuta unahitaji kitambaa kila wakati. Namba 3, urefu. Urefu umekuwa ishu kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Kuna watu wamekosa kazi kwa sababu ya urefu na wengine hata kukosa wapenzi kwa kigezo hicho. Lakini Bongo Fasta inakuletea habari njema wewe ulio na kimo kifupi. Okay, nisirembe maneno. Wacha niseme tu, wewe mtazamaji uliye mfupi, haina haja ya kuficha ikiwa wewe mwenyewe unajijua ni mfupi. Natania tu, usije ukaacha kutazama. Inadaiwa kuwa mtu huongezeka urefu wa sentimita 1 wakati wa asubuhi anapoamka, na hii ni kutokana na kuwa sehemu laini katikati ya mifupa itwayo cartilage huwa imerelax, hivyo urefu wa mtu huongezeka. Lakini sehemu hiyo huzidi kusinyaa kadri mtu anavyofanya shughuli zake za siku ikiwemo kutembea. Hivyo wakati wa asubuhi urefu wako huongezeka kwa sentimita 1. Na kwa kuwa nimegusia eneo la mifupa, wacha nikuongezee na hii. Wataalamu wanathibitisha kuwa mtoto kichanga huzaliwa akiwa na mifupa inayokadiriwa 300, lakini kadri anavyokuwa mifupa mingine hujiunga, hivyo mpaka kufikia utu uzima mtu anakuwa na mifupa 206 tu mwilini. Mfupa mrefu kabisa wa binadamu unaitwa thigh bone au mfupa wa paja, na mfupa mfupi zaidi ni stirrup bone ambao upo katika sikio. Namba 4, mbio. Japokuwa binadamu si kiumbe chenye kasi zaidi kuliko viumbe wengine, hii haimaanishi tuko nje ya ramani kabisa, kwani binadamu yuko vizuri katika mbio za muda mrefu. Kutokana na kuwa ana miguu mirefu kuliko viumbe wengine wengi, umbo la kusimama wima Pamoja na uwezo wa kupunguza joto la mwili kupitia jasho, binadamu amethibitika kuwa na uwezo wa kukimbia kwa muda mrefu sana bila ya kuchoka. Na inadaiwa kuwa baadhi ya jamii za watu wa zamani walikuwa wanawinda wanyama kwa kuwakimbiza tu umbali mrefu mpaka pale mnyama anapochoka anasimama au mpaka pale anapodondoka kwa kufa kwa uchovu. Namba 5. Ubongo. Muda mwingi watu huhimizana kutumia akili au kufikiri jambo la kufanya, na wakati fulani niliwahi kusikia watu wakisema yule anayetumia akili anachoka zaidi kuliko yule anayetumia nguvu. Lakini ukweli halisi ni huu: licha ya kuwa ubongo unabeba 2% tu ya mwili wa binadamu, lakini hutumia 20% ya nguvu yote ya mwili. Hivyo kufikiria si jambo dogo. Usifikiri mambo yasiyo na maana, unamaliza nguvu zako bure. Na inadaiwa unapoamka, ubongo wako unatengeneza umeme mwingi unaoweza kuwasha balbu moja. Namba 6. Kumeza. Kuna baadhi ya vitu mwili hauwezi kuvifanya kwa pamoja. Kwa mfano, binadamu hawezi kumeza kitu na kuhema kwa wakati mmoja. Na unapojaribu kufanya hivyo, chakula au kinywaji kinaingia katika njia ya hewa, na hapo tunaita kupaliwa. Najua kuna wale wanaopenda kujaribu. Haya, nakupa sekunde kadhaa ujaribu huku unabonyeza neno subscribe. Okay, nadhani umethibitisha mwenyewe, lakini pia nimethibitisha mwili wa binadamu huweza kusubscribe. Hivyo kama hujajiunga na chaneli hii, na imani utafanya hivyo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.